DISCLAIMER. Kama mnavyoniona hapa jamani, nipo kwenye exchange ya Binance na nipo kwenye upande wa spot trading. Kwa hiyo leo tunaenda kusoma jinsi ya kuweka OCO, one cancel other. Hii ni order ambayo tunaweza tukaitumia kwa ajili ya kuweka stop loss kwenye spot trading. Endapo labda unanunua token na unaona hiyo token yako labda kama itashuka basi isikupe hasara, unaweza ukatumia order hii hapa. Kwa hiyo kabla sijaendelea, wewe kama ni mgeni kwenye hii channel usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na tayari kama ni subscriber basi tuendelee kuwa pamoja. Sasa hapa unavyoona, kwanza unakuja kwenye chart kwa ajili ya kufanya analysis, kuona trend ya token unayotaka kutrade ipo katika hali gani. Kwa mfano kama hapa tunapoiona ipo katika upward trend, umeona ilishuka ikapanda ikashuka ikapanda ikashuka, hapa ikatengeneza kitu kinaitwa CHoCH. CHoCH maana yake ni change of character, ilibadilika hapo, umeona, badala ya kushuka ikapanda namna. Kwa hiyo ipo katika upward trend hiyo. Kwa hiyo hapo inafanya pullback kidogo, lakini bado itaendelea kupanda. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuseti, labda unataka kujua kwamba ikipanda 2% basi iweze kujiuza. Kwa hiyo wewe utakalculate percentage unayotaka, labda ikipanda 2% au asilimia ngapi kutoka kwenye hii price ya sasa ya sokoni, umeona. Kwa hiyo utakachofanya utakuja kwenye kubuy, utabuy hapo kwenye market, utaondoa hii order kwa ajili ya kubuy kwenye nini, kwenye market ambayo itabuy instant mara moja moja, mara kwa moja moja, yani mara moja, ndo maana ya kubuy kwenye market. Kwa hiyo unaweka kiasi chote cha pesa iko, kwa unapiga buy HBAR, sawa. Hapo imeshanunua, kwa hiyo hapo ninazo HBAR zangu. Sasa nimenunua katika bei hii hapo kama unavyoiona 0.71856, sawa. Kwa hiyo unataka useti labda ikipanda 2% iweze kujiuza. Kwa hiyo unaweza ukakalculate 2% ya hiyo pesa ya hiyo bei ni kiasi gani. Unatoka hapo unakuja kwenye calculator. Calculator yako hii hapa, utachukua 0.178560, sawa. Utapiga mara 2%. Unaona, kwa hiyo hapo sasa utapiga mara 2% kama unataka 2% au 3%, utapiga 2% ya bei hiyo hapo, ni hiyo hapo. Kwa hiyo utajumlisha na ile original price. Kwa hiyo hii ndo 2% ya hii hapo. Kwa hiyo jumlisha na hiyo original price ambayo ni 0.1785 sawa sita. Kwa hiyo 2% ikifika kwenye bei hii hapa iweze kujiuza ambayo ni 0.1821 21 3. Kwa hiyo wewe utakuja sasa hapa ili kuweka OCO yako, sawa. Utakuja kupiga sell. Ukishapiga sell utakuja hapa utaondoa market, utaweka OCO namna hiyo. Baada ya hapo, hata hapa sasa utaweka bei yako unayotaka ijiuze. Hapo utaweka stop loss yako, sawa, kwamba ikifika na hapo utasogeza kiasi cha token unachotaka kuuza kama ni chote au vipi. Kwa hiyo tuliona hapa ikifika katika bei ya 0 point kwenye calculator 18 21 3, umeona 0.18213, sawa, iweze kujiuza. Stop loss yetu tutaiweka katika bei ya chini kidogo ya hii hapa, umeona, labda hapo useme kwamba ikifika kwenye bei ya 0 point ngapi, 0.17, umeona, unaweza ukaweka 700 hapa, 750, umeona namna hiyo iweze kujiuza, yani isishuke zaidi ya hapo, iwe imejiuza. Kwa hiyo hapo nako unaweza ukarudia vile vile 0.17, nimekosea hapa, 17.
17 labda 800, unaweza kuweka 800 800 karibu au 700 780. Umeona, unaweza ukaweka hivyo na hapo ukaweka 780 namna hiyo. Baada ya hapo unasogeza hiki hapa. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba hii token yako ikipanda kufika bei hii hapa itajiuza na kukupa wewe USDT ngapi? Maanake utakuwa umepata faida hapo kama ya $2. Umeona, kwa sababu ni mimi nitumia mtaji wa $66. Kwa hiyo hapo maanake nikiuza zote hizi HBAR itaweza kuniingizia faida ya 2% ambayo ni $68. Umeona? Na endapo kama itakuja kushuka, basi itaweza kunitoa sokoni, umeona, kidogo, umeona, initoe sokoni kidogo nikiwa nimepata loss kidogo. Kwa hiyo namna hiyo nakuja na bofya sell. Kwa hiyo hii itaniwezesha kufanya risk management. Kwa hiyo hata kama sipo sokoni, basi itaweza kucancel order yenyewe. Kama hii itakuwa haijafikiwa, imefikiwa hii hapa, basi hii order ita cancel na pesa yangu itarudi. Badala ya kupata loss nitapata kijiloss kidogo. Badala ya token kuwa ile kama inashuka zaidi, basi iende isishuke zaidi nikapata hasara. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo. Umeona, ndio hii inaitwa OCO, yani one cancel the other. Umeona eh? Kwa hiyo namna hiyo nikifika hapo nabofya sell. Nikibofya sell, oda zangu utaziona ziko hapa chini. Kwa hiyo moja kati ya hizi oda zikisha condition ikimeet, basi kama itapanda kufikia hii, basi hii itajicancel yenyewe automatically. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokuwa tuna seti OCO. Umeona? Kwa baada ya hapo unatulia kusubiria oda yako na utaona oda yako iko hapo kwenye asset. Umeona? Ngoja tu refresh. Umeona bado haijapanda. Kwa hiyo ikitokea imepanda, basi itaji cancel yenyewe, itaji cancel yenyewe. Nikija kwenye spot hapo utaona token yangu nilo trade HBAR, utaiona hapo. Kwa hivi ndo namna ya kuweza kuseti OCO. Umeona? Umeona? Umeona token ndio hii hapa. Hapa imeshuka kidogo, umeona? Kwa hiyo ikipanda hii token kufikia kwenye ile bei ambayo tumeiseti pale, basi itaweza kujiuza yenyewe. Na ukija hapa kwenye chart utaweza kuona, umeona, inaonyesha hapo niliponunulia na tayari imeshajiuza, umeona, imejiuza kwa sababu ile oda ambayo mimi nilikuwa nimeiseti tayari imesha trigger. Niliseti oda ya chini, kwa hiyo imejiuza. Na nikirudi hapo utakuja kuona hela yangu USDT zangu hizi hapo, umeona hazijashuka. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kuweza kupunguza risk management. Na hata ukija hapa kwenye, umeona, ukija kwenye nini hapo utaona, umeona hichi bali zimejiuza, alafu USDT zimerudi. Umeona ni zile zile hazijapungua. Umeona kama zimepungua kidogo sana. Kwa hiyo hapo umeona, kwa hiyo unaweza ukatafuta token nyingine ukaifanyia analysis ukaipa order. Umeona, kwa mfano kama hii tunaona inashuka, umeona inashuka pale inacheza cheza. Sasa hii inakusaidia wewe kuweza kuminimize loss. Umeona, unaweza ukatafuta token nzuri inayopanda ukaifanyia hivyo, basi ikaweza kukupa matokeo mazuri. Kwa hiyo hapa nilikuwa nafundisha somo jinsi la kuweka OCO. Nadhani hapo nimeeleweka. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama utakuwa umependa hili somo, usisahau kulike, kucomment na kushare hii video kwa wengine ili naweza kupata mafundisho haya.